Darajani.
Wasaa mzuri wa kuyanyakua yale yote ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, leo Mwananchi kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika jambo hapa, nikasema ni share na wewe. Mwanamuziki nguli wa mitindo au mtindo wa rumba kutoka DRC pale, Koffi Olomide amehukumiwa kifungo cha miezi 18 jela kwa kuwateka nyara wachezaji wake wa zamani.
So,
Koffi ambaye jina lake halisi ni Antonie Christopher Agbepa Mumba atakuwepo mahakamani wakati wa hukumu hiyo.
sawa kabisa.
Hakuwepo mahakamani wakati wa hukumu hiyo iliyosomwa Jumatatu Desemba 14, Jumatatu jana Desemba 13, na mahakama ya Versailles nchini Ufaransa pale, au sio?
Jana ilikuwa jana.
Katika kesi ya awali Koffi alituhumiwa kuwanyanyasa kingono wasichana wanne waliokuwa wakicheza katika bendi yake, lakini mashtaka hayo yalifunguliwa na katika kosa la utekaji nyara. Pia akatakiwa kulipa euro 72,000 kama faini ambazo zitagawanywa kwa waathirika.
Ah, Koffi bana.
Mwananchi Update bwana, nimeona taarifa yao hii, wametujuza hivyo kwamba Koffi Olomide bana akahukumiwa miezi 18 jela bwana.
Yeah, okay.
Lakini wakati kesi inasomwa jana Jumatatu hakuwepo mahakamani pale.
Kiburi maana. Huyu tafsiriwa ni kiburi hicho.
Kwani kutokuwepo mahakamani ni kiburi?
Hicho kiburi bana, kiburi bana.
Kuna by the way mahakamani kuna sababu mtu yani kutokuwepo mahakamani si sababu ya wewe kushindwa kupata kusoma kuna nini, huwezi jua Koffi alikuwa na changamoto gani.
Kusikilizwa pia hata yeye.
By the way ni public figure, huenda hakuwepo Ufaransa, huenda alikuwa nje, kwa hauwezi ukamjaji moja kwa moja kwamba hajatokea kwa sababu hajatoa statement ya kwa nini haja kuwepo mahakamani. Kwa hiyo hauwezi ukamrisha maneno kwamba hajatokea kwa sababu ya kiburi, au sio?
Fally Ipupa leo ni happy birthday yake bwana. Sasa akisikia yeye atakafirika sana.
Kwa nini akafilike?
Sasa si baba, father of rumba. Unafanyaje mambo kama haya?
Inatokea juzi tulisikia kule Afrika ya Kusini nani Jacob Zuma sasa bwana kesi.
Bado naye mambo si kule si mambo kule.
Sasa kwa nini unashangaa kwa Koffi Olomide bwana?
Sawa.
Raia Mwema bwana, mimi nimependa walichokiandika bwana leo kwenye gazeti lao bwana.
Ya, sawa.
Na nikaona baadhi ya wanasiasa tofauti tofauti wamechukua ule ukurasa mbele wa Raia Mwema bwana, wameposti.
Na wao tena wamerudia, okay?
Habari kubwa ni DPP anaanza kufungua kesi, kufuta kesi za ugaidi. Sijajua nini kimewavuta watu.
Oh. Okay.
DPP anaanza kufuta kesi za ugaidi. Nadhani hii ndio habari kubwa. Siku nyingine zimeandikwa huku
Lakini hiyo ndio inashika vichwa vya watu pia.
vya watu. Nimeona watu tofauti tofauti wamechukua. Jisengo mwanahabari kutoka Mwanza kule, wako tofauti tofauti pia, ndugu yangu Hamza Jabiri pia wako tofauti tofauti wamechukua hili.
Sawa kabisa.
DPP anaanza kufuta kesi za ugaidi.
Maanake tafsiri yake unaweza ukaona kwamba kuna vitu ambavyo kama havijaenda, labda pengine havijaenda sawa kwenye hizi kesi, sawa eh? Ni lazima tu kuzifuta, lakini kingine ni kutafuta labda pengine hata tuseme suluhu ya muda mfupi tu, si ya muda mrefu mpaka watu wa hizi kesi ziwe zinaloea tu mahakamani, no? Yeah.
Comrade Kheri James, mwenyekiti wa zamani wa Umoja wa Vijana UVCCM, kuna jambo kaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nami naomba nikujuze kwamba usipojifunza kuacha mambo yako kwa ajili ya mambo ya wenzako, usitarajie kuwaona wenzako wanaacha mambo yao kwa ajili ya mambo yako. Mtu hatendewi mwema isipokuwa kwa wema aliotanguliza mwenyewe. Katika maisha huwezi kushiriki mambo yote, mengine kubali yakupite. Yaani huwezi tu.
Kwa mfano kuna harusi imeshapita. Kuna nani mtaa wa pili pale.
Jambo la mudi bana.
Ya bwana wewe.
Sa upo jambo la upo.
Upo. Kuna nani nani kapigwa mtaa wa pili upo na unajua stori zake.
Kubali mengine yakupite. Kubali mengine yakupite bwana.
Kuna mengine tu anakupita.
Kubali mengine, uwe mpole.
Yakupite kama ikuhusu. Kutoka nchini Uganda pale bwana Robert Kyagulanyi, Bobi Wine huyu mwanasiasa nguli kabisa wa chama cha NUP, lakini pia ni mwanamuziki kutoka pale nchini Uganda, ameshikiliwa na amezuiliwa kutoka nje na jeshi la pale. Sasa bwana, mwanamuziki na mwanasiasa mkubwa wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, nyumba yake imezingirwa na jeshi la polisi siku ya leo ili kumzuia asiende kufanya kampeni ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Kayunga ambapo angekutana na Rais Yoweri Kaguta Museveni katika jimbo hilo. Kulikuwa kuna mgongano.
Taarifa hiyo bwana.
Hii taarifa, kulikuwa kuna mgongano. Kwa hiyo kaona bora tu azuiliwe. Na kuzuiliwa kwake wameweka polisi pale.
Usipende kujibu maswali ambayo haujaulizwa.
Usipende kujibu maswali ambayo haujaulizwa.
Haujaulizwa.
Hiyo ni dalili ya uoga na mawazo. Niweke sawa. Yaani usipende kujibu maswali ambayo haujaulizwa. Hiyo ni dalili ya uoga na mwanzo wa uongo. Dunia ya leo imejaa maigizo. Kuna watu unavyowaona sivyo walivyo. Naomba kurudia alafu niweke kituo kikubwa. Iko hivi.
Sawa, sawa.
Usipende kujibu maswali ambayo hujaulizwa.
Hata vice versa.
Hiyo ni dalili ya uoga na mwanzo wa uongo. Dunia ya leo imejaa maigizo. Kuna watu unawaona walivyo sivyo walivyo. Comrade Kheri James nimemaliza naye leo kwenye Nyaku Nyaku mitandaoni. Yaani the way ambavyo unaniona mimi kumbe labda siko hivi.
Yaani kuna kitu unaulizwa alafu unavyojibu si kama hivyo.
Labda mimi ni bonge kwa ndani.
Yaani kumbe sawa kabisa.
Yaani kumbe nimejaa hivi. Yaani kwa mfano unaweza kumwona dog dog style, au sio?
Hiyo namuona hapo.
Ushapaka bana nywele nyingi, kumbe shapana nyoka kipara.
Unaonyoka kibana.
Dunia imejaa maigizo sana.
Bana bana.
Darajani. Jani.